Lazima mtu akuwe ule atakuja kuchukua mama ataenda kutoa ama mtu akuja kufanya mazishi.
Na iko ngamia 130, 174, 174 ziko njiani zinaletwa, na also tumefanikiwa tukapata the three suspects ambayo tumepata wale wakitoroka na hiyo ngamia, so tumeweza kuwanasa na hiyo suspects because ni uchunguzi ambaye inaendelea ndio wanakuja, so sitaweza kuwataja majina kwa sasa, lakini tuko na suspects ngapi? Watatu. So naomba mtupee nafasi tuendelee na uchunguzi, na tena hiyo ngamia zinaletwa hapa ndio tunataka mwenyewe akuje mpaka hapa, sawa? So vile iko mbali tu, ingekuwa imefika. Si tumeenda na tukakimbia tukikuja.
Mambo ya Kadebene, NPR hao nikikwambia hata hatukuwa tupate, si tulitetea sana tukapewa 10. Ilikuwa wapewe Tigania East na huko juu Kageta, lakini bado tunaendelea kusukuma tuone kama wataongezwa. So ningetaka tushirikiane na ningeomba kwa sababu ya heshima ya familia ya huyu dada yetu ametuacha, mkubali tuchukue maiti yake.
Sisi kama wananchi, tafadhali tuondolee hao askari wako Kandebene wote, utupe wengine wapya. Hiyo tumeomba kama wananchi. Kitu ya pili, tusikizane. Every time tumekuwa na issue, tumekuwa tukiambiwa wananchi wa Tigania East wamekubaliana na watu wa ngamia. Lakini nimefurahi sana kusikia mmesema hii ngamia mnashirikiana, msukume ziende kabisa. Ile shida nyingine tuko nayo, hata kama leo dada yetu ameuawa, hii mashamba yote inakuanga imelimwa, hakuna shamba hata moja imepandwa. Hao watu mwezi wa pili hata ukinyesha watakuwa kwa njaa kwa sababu hawakupanda juu trakta hazikuenda kulima huko juu waliogopa kuuawa na watu wa ngamia. Hakuna mama anaweza vuka huko akapande. So zikitoka as early as today, hao watu wataenda kupanda mashamba yao. Kitu ya tatu yenye nilikuwa nataka kuomba, story ya KPR mkubwa. Umesema tuko na KPR 10 Tigania West. Na ile area iko na insecurity ya Tigania West ni hapa tu, hapa chini. Sioni kama tuko na shinda pande ya Mbeuna wapi. Na wenye wako hapa ni 4. 6 ziko wapi? Au hizo bunduki zingine 6 ziko wapi? Kwa sababu ni vizuri pia tujue mahali ziko ndio waweze kuja huku walinde watu, kwa sababu zilikuwa za kulinda watu.
Within one week tuwe tumesukuma hizi ngamia zimetuondokea. Tupange na mwenzangu OCPD wa Tigania West hapa. Hata yeye alikuwa amepanga kuanzia leo. Sisi tulikuweko jana. Kwa sababu tumeona hii watu wamebadilisha vile walikuwa wanaleta ngamia mchana. Mahali tumezitoa ni mahali hata wewe ukiambiwa kuna ngamia hapa huwezi sema kunazo. Pia wenye mko na mashamba pande ile. Ngamia tumekuta kuna manyata. Mimi najua zile mashamba zimegawa, ziko na namba. Mwenye shamba pia uko na haki ya kuja kulalamika na kusema iko watu wamekuja na wamemiliki shamba langu kinyume cha sheria. Kwa sababu hata wewe uko na makosa. Ni aje mtu atakuja aishi kwako na hausemi kuna watu wamekuja wamevamia kwako? Si ni kweli? Kuna shamba ambaye haijapimwa pande ile. Sasa unajua hata tunaona kama ni kama wewe mwenye shamba unashirikiana na wao. Either wamekulipa ndio waweke manyata pale, ama iwe wewe sasa sijui, ama wewe ndiye mwenye ngamia. Kwa sababu hata wewe mwenye shamba kama hujakuja kulalamika useme kuna watu wako pale, kuna question mark pale. Si ni kweli?